Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Subscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo kama huja subscribe. Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka Tanzania, baada ya kauli za Prince Mpumelelo Dube za Azam FC jana alisema Azam FC baadhi ya viongozi ni mashabiki wa Young Africans, lakini pia baadhi ya viongozi pia ni mashabiki wa Simba Sports Club. Leo amesema majeraha yake yanayomweka nje kwa kipindi kirefu ni kwa sababu ya ushirikina. Shafii anasema haya ni mambo yanayofanyika kwenye ligi namba 5 barani Afrika. Mambo yanaendelea kwenye ligi namba 5 barani Afrika kama ilivyo kwa wafuatiliaji wengine wa mpira wa miguu Tanzania na hata mitandaoni. Binafsi sijashangaa sana kwa kauli hii ya Prince Mpumelelo Dube kwa sababu sio mpya kabisa, hasa kwa wadau ambao wapo ndani ya mpira wetu. Lakini nimeichukua hii nikawaza kwa ukubwa ambao ligi yetu inao huko nje. Sasa hivi kwenye ligi namba 10 bora barani Afrika, NBC Premier League, pia ipo tena namba 5. Dube ameiongea hii, huenda ni kwa sababu ameondoka, lakini ukweli ni kwamba hata wachezaji ambao wapo ndani ya vilabu vingine hizi mizengwe wanazifahamu na wametulia. Maana yake kwamba picha ndiyo hii, huko kambini na kwenye dressing room itachukua muda mrefu sana kuona kuna timu nyingine inasimama na kuwa bingwa mbele ya Simba na Young Africa. Kwenye picha ya uwekezaji hii clip kama inamfikia mmiliki wa timu, unaambiwa vipi umewaajiri washindani ambao wanarudisha nyuma ushindani? Hii ni mbaya sana kwa mwajiriwa wa taasisi fulani na una mapenzi na taasisi nyingine, hii ipo, lakini sio sawa kuingiza mapenzi yako kwenye utendaji kazi kiasi cha kuwarudisha nyuma waliokuamini na kukupa ugali. Tunapambana kupunguza changamoto ya ajira mtaani kupitia michezo. Itakuwaje tajiri akiamua kuachana na biashara ambayo anaona haingizi faida kwa sababu ya watu wachache tu wanaoshindwa kuthamini juhudi za wawekezaji? Vijana wangapi watarudi mtaani? Je, matajiri wangapi wanaowaza kuingia kwenye hii biashara watavunjika moyo? Hii ni wake up call kwa watu ambao wanafanya mambo ya ajabu pale Chamazi Complex kwa Azam Football Club. Baadhi ya viongozi ambao wanafanya mambo haya na vilabu vingine tofauti na Simba na Young Africans, lakini hata ukienda kwenye vilabu vya Simba na Yanga huwezi ukakosa viongozi ambao ni mashabiki wa Yanga, lakini wapo Simba ambao wengine ni mashabiki wa Simba na wapo Young Africans. Hiyo ni kawaida, lakini wanasema mapenzi yasizidi kazi. Ulipopewa kazi unapaswa kuheshimu na kuipa kazi yako heshima zaidi. Hatukatai kuwa mashabiki, lakini mapenzi yasifike muda yakawa public. Ndicho anachokimaanisha hapa Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka Tanzania, akikemea vikali kauli hizi za Prince Mpumelelo Dube ambazo ameziweka wazi baada ya kuamua kuondoka Azam Football Club. Hazina afya kwenye ligi namba 5 barani Afrika, zinakwenda kutia aibu ligi namba 5 barani Afrika na kuona ligi bora haina thamani.